Kawi imetakiwa kupunguza ada za stima kwa wafugaji wa samaki wanaotumia kawi kwa biashara zao nchini ili kuwawezesha kupata faida. Kitengo cha samaki aidha kimetakiwa kuangazia suala la bei ya chakula cha samaki zinazokuzwa kwenye mabwawa baada ya kilio cha wafugaji. Abdalla Amir, mfugaji wa biashara ya samaki anayemiliki shamba la samaki la Oshman katika kijiji cha Takaungu, kaunti ya Kilifi, amesema wakulima wa samaki wametelekezwa mno na kuwa gharama ya juu ya chakula cha samaki na kawi inaumiza sekta hiyo pakubwa.
Ningeomba wahusika wa Blue Economy waje wanitembelee, wanisaidie, manake hapa changamoto zipo. Wacha nikwambie, ufugaji wa samaki changamoto zipo. Nikiwapata wote kwa pamoja, wakija hapa wakiona zile changamoto zangu nilizonazo, na hakika watanisaidia. Na hata wakiiweka hii ni sehemu ya kufundishia watu ili waje waiboreshe vile ninavyoona. Ile pale sijamaliza, na kuna njia ya kuboresha ambayo ni nzuri kabisa. Lab yatakana niwe na lab yangu, sijakuwa nayo.
Tunapoangazia ukulima wa samaki ni kwamba nchini Kenya tumekuwa tukifanya ukulima wa samaki ambao tunaita extensive. Yaani ni kwamba unaweka samaki wachache mno katika birika ama katika tank ili kwamba usitumie umeme. Lakini sasa ikiwa tutaangazia kuendeleza uchumi kupitia kwa ufugaji wa samaki, we are going to intensive. Intensive ni kwamba unaweka samaki wengi zaidi katika birika ama katika ufugaji, katika vyumba vya kufuga vidogo. Kwa hivyo yamaanisha kwamba lazima uweze kupiga yale maji kuingiza upepo ili kwamba samaki wako waweze kukua. Kwa hivyo yamaanisha kwamba ikiwa wakulima hawa wataendelea, ukweli ni kwamba umeme, bei ya umeme inastahili kuwa iweze kupunguzwa, ama wakulima waweze kuangaliwa, wale wa samaki wanaofanya commercial production, at least waweze kupatiwa discount katika kulipa umeme.
Naam, kwingineko ni kwamba wenyeji wa Korakora kaunti ya Garissa sasa wameitaka idara husika kusimamisha ujenzi wa mradi wa Lapsset wakidai hawajalipwa fidia kama walivyoahidiwa.